Mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Bi Zainab Kombo amewataka wanawake kujitambua na kusimamia ndoto zao ili waweze kufikia malengo yao. Bi Zainab ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la Ustaarabu wa Mwanamke Zanzibar. Kongamano hilo la tatu visiwani Zanzibar lililowakusanya wanawake kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wajasiriamali, wanafunzi wa vyuo, wafanyabiashara na kina mama wa majumbani limefanyika leo Juni 24 katika ukumbi wa Studio ya Rahaleo mjini Zanzibar. Katika kongamano hilo, Bi Zainab amesema mafunzo haya ni muhimu sana katika maendeleo ya mwanamke kuelekea kujikomboa kiuchumi na kuelewa nafasi yake katika jamii. Aidha, amewataka wanawake kushirikiana ili kuweza kuzigeuza changamoto zinazowakabili kuwa fursa kwao. Ni wazi kuwa wanawake tunakabiliwa na changamoto nyingi katika jamii, lakini tusipokuwa wamoja na tukashirikiana, tutajikuta tunakata tamaa mapema na kupoteza fursa adhimu katika jamii yetu, aliongeza. Huyo wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amewataka waandaaji wa kongamano hilo kufanya tathmini kila baada ya shughuli hiyo ili kujua ni kwa kiasi gani malengo yanafikiwa. Sambamba na hayo, Bi Zainab ameishukuru serikali ya awamu ya 8 kwa kuthamini mchango wa wanawake kimaendeleo na hatimaye kuwa na ustawi mzuri wa familia na taifa kwa ujumla ili kuyafikia malengo endelevu ya dunia bila ya kuathiri ustaarabu wa jamii na kuheshimu mila, silka na utamaduni wa asili wa Wazanzibari. Kongamano hilo limefanyika chini ya kauli mbiu inayosema mwanamke kamata fursa, dunia inakusubiri.